Serikali imeanza utekelezaji wa mpango wa kukarabati na kununua meli mpya kwa ajili ya kuboresha usafiri wa majini katika maziwa na bahari nchini ili kuongeza ufanisi wa sekta hiyo na kukuza pato la taifa. Akizungumza mjini Kigoma wakati wa uzinduzi wa wiki ya usafirishaji majini kitaifa, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Ali Karume amesema kuwa juhudi hizo zinakwenda pamoja na kuimarisha utendaji kazi katika mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa kuondoa urasimu unaokwamisha utendaji bora.
Tumekusudia kwanza kuimarisha utendaji kazi wa mamlaka za usimamizi wa bandari, hasa mamlaka ya usimamizi wa bandari, yani Tanzania Ports Authority na shirika la bandari Zanzibar, Zanzibar Ports Corporation. Haya yote nia yake ni kwa kutekeleza mpango kabambe wa sekta ya bandari hapa nchini kwetu. Pia kushiriki katika kuwekeza kwenye meli za abiria na meli za mizigo zenye viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Na
Wa ulinzi, mkurugenzi wa ulinzi, kumradhi, mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa vyombo vya majini ambaye pia ni msajili wa meli Tanzania Bara, Kapteni Musa Mwandia ametoa wito kwa watendaji wa serikali kuwajibika ipasavyo katika kusimamia sheria na kanuni zilizopo ili kulinda usalama wa wananchi na mali zao.
Na sisi watu ndio wasimamizi. Bandari haziwezi kufanya kazi ila kuna watu, meli haziwezi kusafiri ila kuna watu. Lakini watu hawa wanaposafiri wanabeba vitu vingi, wanabeba mizigo, lakini pia wanabeba miili yao. Hii miili yao inakutana na mazingira tofauti tofauti.
Ya wiki ya usafirishaji majini ambayo hufanyika wiki ya mwisho ya mwezi Septemba kila mwaka, kwa mwaka huu yamebeba kauli mbiu inasema kuwa kuunganisha wananchi, usafiri wa majini na bandari.